Penalty ya kwanza manake wataanza Azam yake ya Omar Zaid Brazilian boy, ile saikolojia ya wachezaji. Kwa hiyo akianza mtaalam maestro akiweka kambani, wengine wanasema hai kazi inamalizika vizuri. Moment kubwa ya kwanza katika mikwaju ya penalty, nani ni shujaa? Yahya Omar Zaid, what a penalty! Wow!
Zikipimwa kwa ufanisi ni ngumu sana kuzichomoa. Penati safi yenye uhakika, ndiyo maana halisi ya kupewa penati ya kwanza kama hiyo, composure ya hali ya juu, yani ile ndiyo maana ya utu na utulivu. Mpira ndani ya kamba, wanapata hoja penati ya kwanza Azam FC
Emmanuel Mwanengo, yeye na boli na Aishi, yeye na Mwanengo, penalty ya kwanza kwa Yanga. Mwanengo, good penalty. Aishi Manula amekwenda market, neno maarufu Zanzibar.
katika penati ile katika mechi, lakini penati safi kabisa, Manengo kwenda kusukumiza ule mpira ndani ya kamba, penati sahihi kabisa. Kwanza ilikuwa na uzito wa hali ya juu, hata Manula ingeenda pengine ingekuwa ni changamoto kuudaka
Shughuli ni pevu,
sana.
aliyesababisha mkwaju wa penalty Twali Nuru, what a penalty! Ameshambulia vizuri sana ule mpira na kuujaza ndani ya kamba.
Kosa penati inabidi upige kwa kasi sana.
Atafanyaje fanyaje hapa Landry, Landry Zuzu, good save. Abu Twalib Msheri anasave mkwaju wa penalty. Kibwana Shomari anafurahi kwa mengi, ni mshikaji wake kweli kweli, rafiki wa karibu mno. Wow, good save. Alimuona Landry Zuzu
Walinufaika na nyakati njema kwa Msheri, sio mara ya kwanza kuona nyakati bora kwenye mikojo ya penati kama hii, ana kumbukumbu njema sana
anazungumza mengi. Aishi Manula wamekutana tena bwana, ye na Pacome wamekutana tena bwana, wamekutana tena bwana. Wow, fundi akosei mara mbili, Zuzu anaweka kambani
ya penati makini wakati huu wa kuhitaji kucheka na Aishi Manula. Penati safi yenye uzito wa hali ya juu ndicho ambacho alipaswa kufanya kwenye penati ya awali, lakini kwa sasa amefuta makosa yake ule ule.
na amepiga upande ule ule. Penalty ni tatu, Yanga amepata, Azam amekosa moja. Kanute, penalty ya mauaji ya kumkaanga Abu Twalib Msheri, kalala kapitishiwa pale pale. What a penalty! Maridadi, maridadi, maridadi.
Hakika penati safi ya lala mtoto, ndege wote wamelala, kwa nini uko macho? Penati nzuri sana ya Sadio Kanouté kwenye nafasi, mali imekwenda upande mwingine, karuka upande mwingine
Yanga walimsajili kutoka Azam FC, ameweka kisu shingoni, amechinja, damu inamwagika, lakini anaomba radhi. Azam anasema radhi ya nini? Nasaidia nini? Amepata penalty. Akikosa hapa shughuli imeisha. Gita Kamanya, what a penalty nzuri kweli kweli, anamfuata Aishi Manula. You can do miracle, unaweza kufanya miujiza au maajabu. Penalty nzuri kabisa hii.
sana. Amechukua nafasi Jephte Kitambala, kapewa nafasi katika eneo la mwisho na amekwenda kupiga penati safi murua kabisa, nzuri sana ile kuitazama. Na huu ni muda sasa wa Bakari Nondo Mwamnyeto.
Mwamnyeto ni mpigaji mzuri wa mikwaju ya penalty. Yanga wana nne. Mwamnyeto, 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 Mwamnyeto! Yanga ni machampions! Yanga ni machampions! Imekuwa ni siku nzuri. Tazama hii penalty ambayo imewapa ubingwa Yanga ikipigwa na Captain Beka Bakari Nondo.
Hakika ukiangalia penati nne zimepigwa upande wa kulia wa Aishi Manula, na inakupa picha wamekwenda kuifanyia hiyo kazi bado
Landry Zuzu yupo kwenye majonzi makubwa, yupo kwenye majonzi makubwa, amekosa mkwaju wa penalty.